E bwana, moja ya stori kubwa sana ambayo ina trend hivi sasa katika hizi wiki za karibuni hapa ni kuhusu dogo mmoja anaitwa Kasisimela. Dogo mmoja anatoka maeneo ya Ifakara huko, nadhani wengi mtakopo mmemshuhudia ndani ya TikTok.
Mama, ulinifunza baya zuri, ulinifunza kuna wema na maadui. Mama, ulisema na cheo jeuri na ulinisihi niishi na watu mimi vizuri.
Uhari gani mpenzi mtazamaji, naitwa Jalema TZ na unaiangalia Turuki Media. Nipo leo na mdogo wangu hapa, tunaenda kudadavua mambo mawili matatu. Ametoka mbali sana, amekuja hapa kwa shughuli za mziki tu. Nadhani mmeisikia ngoma yake ya mama kwenye TikTok jinsi inavyofanya vizuri, hata director wangu anajaribu kuitumia sana kwa na so poa. Huyu mdogo wangu inabidi nimtafute kokote alipo pale ili kusudi tujue mawili matatu, kwa sababu umri wake na kitu anachokifanya haviendani kabisa. Sasa na shauku ya kujua vitu fulani, huenda hata na wewe pia hukataka kuvijua kupitia hapa hapa Turuki Media. Kasisimela, mambo vipi mdogo?
Na poa.
E bwana, karibu sana ndani ya jiji.
Asante.
Ifakara unasemaje brother?
Safi tu.
Naona Ifakara kwa sasa hakuna mtu mwingine anayeng'arisha zaidi yako wewe. Tuseme Ifakara au Morogoro nzima?
Mimi sijajua sababu kila siku
Mimi hapa lakini mimi nahisi ni Morogoro nzima.
labda naweza kusema kwa sababu mimi kila siku naona bado.
Unaona bado, lakini sisi wenyewe wadau jua Singeli tunaona kama vile mdogo wetu ndo tundu lile pale.
Kikubwa mashairi makali na Mwenyezi Mungu. Naona bado itafika tu wakati.
E bwana, ukiacha kwenye hii nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao sasa hivi, nataka short history tu yako wewe ya maisha kidogo, jitambulishe na nini, kiskuli skuli iko vipi na nini, afu tuendelee na vitu vingine. Kwa jina lako halisi ukiacha Kasisimela.
Mimi Kasimu Asmani natokea Ifakara. Sisi kwetu tupo watoto wanne, naishi bila baba, wote tupo kwa Ifakara. Shule nasoma sekondari Kilombero Day form 3 mwaka huu.
Uko form 3.
Yeah.
Bwana, shule na kipaji unaweza kuvimanage vipi mdogo wangu?
Kwa sababu sisi pale kwa shule pale tunaingia saa 12 asubuhi, tunatoka saa 12 jioni. Kwa saa 12 najua hata huku pia kuna watu wengi sana kazi zao za muziki wanafanya usiku. Kwa hiyo mimi napambana hivyo hivyo. Muda naotoka shule ni kila tu nanyosha studio.
Umri wako na vitu unavyoviimba tofauti. Niambie wewe, katika nyimbo zako ni kuna mtu yupo nyuma ambaye anafanya hivi vitu vyote, anaandika na nini, au ni wewe mwenyewe?
Ninaandika blaza.
Ni wewe mwenyewe.
Naandika sana. Yaani sijawahi kutoa nyimbo tu kichwani, lazima niandike. Na hata nikiikosea naweza nikaachana nayo yote afu nikatunga tena verse ya kwanza hadi ya pili.
Okay, ukiacha hii ngoma ya mama, kuna ngoma ngapi ambazo zishafanyika tayari?
Kuna ngoma nyingi tu, ila ukisema hit ambazo zilizopita nahisi kama kati ya 5 au 4. Kuna Usela, Usela Mavi, kuna Sifadela, kuna Shughuli Pambe, kuna Kipaji, kuna nyingine nimeimba na Ngajupa juzi kati tu hapa kabla kuachia ya mama. Ndio nyingine
Hii ya mama ni ya mwisho au ni ya mwisho?
ya mama ndio ngoma ya mwisho ambayo nilitoa mpya 6.
Na ndio yenyewe naona kama imeenda hivi, inawezekana ikawa imeenda sana kuliko ngoma zingine.
Yani haijaenda kama Dela, haijaenda kama Usela. Ni naona imetembea, afu watu ambao waliokuwa wanaojipostia mpaka mwenyewe muda mwingine nashangaa hivi ni mimi au nani? Yaani mpaka nashangaa, ila na imani Mungu ni mkubwa, ipo siku tu.
Moja ya ngoma kali ambayo mimi naipenda ukiacha ya mama ni Dela. Hem, niambie hii idea ilikuwaje mpaka ukaipata idea hii?
Mimi ujue maisha yangu ni uswahilini, kule mtaani mtaani, yani mimi sipo kwa kishua, sijui nipo mtaani sana. Kwa hiyo yani mambo ya shughuli shughuli yanakuwa nayaona sana. Sasa nikafikiria katika kitu ambacho cha shughuli kinachonoga nini, yani mtu kwa shughuli. Shughuli sio kula tu, sio nini, hata mavazi na pia linachopendwa na wanamama. Kwa hiyo niangalia dela, kaona kila mama anapenda kuvaa dela. Na hata ukikuta kwenye shule hawezi kuvaa kipensa au kimini au nini, lazima tutamkuta kavaa dela.
Okay, niliona kuna mtu, kuna interview ulifanya, kuna mtu ulienda naye kwenye interview hiyo na alijitambulisha kama yeye ni DJ na yeye ni kama ni manager wako ambaye kihistoria inasemekana mlikutana kule kule. Yeye ndo yeye alianza kugundua kipaji chako wewe?
Yaani yeye alikuwa na rafiki yake. Rafiki yake anaitwa DJ Aziz.
Yaani yeye pale kwenye studio yao kulikuwa kuna wasanii wakubwa. Mimi kipindi hicho hata simjui, yeye anijui. Yeye alikuwa anashabikia tu studio yao hadi kazi walivyokuwa wanatengeneza. Mimi nilikuwa kama shabiki tu. Sasa kuna siku pale mtaani ilitokea mambo ya makempo, sijui nini na show. Kwa mimi nikaimba pale. Yule ambaye alikuwa anapigisha ule mziki sijui kuendesha shughuli nini ndo alikuwa rafiki yake yule Blaza Maga. Azizi akasema udogo anajua sana, mimi nampa ofa ya ngoma moja akafanya nje ya ndoa. Blaza akanipeleka, nashukuru Mungu. Siku ya kwanza sikufanikiwa kuingiza sauti wala nini, wala Blaza hakunikubali. Akanikubali, afu akaja akakukata moyo, pale pale kulikuwa kuna nyimbo sijui alikuwa anaimba, akanisikilizisha. Akasema wewe kweli una kipaji, hebu sikiliza nyimbo za hao wenzako wanavyoimba. Mimi nikasikiliza pale, nikasikiliza. Nilivyoondoka pale kweli Blaza alinigea funzo kwamba muziki ndio wa aina gani. Nilivyoenda nikarudi nikafanya kazi ya kwanza. Nikawa nimekata kabisa kwenda studio. Mimi maana nilijua ngoma moja tu ambayo niliahidiwa. Siendi studio nini, napewa zangu busy na kazi. Siku nikaa mtaani na Blaza akaja. Sasa mbona studio siku hizi huji tena au nini mazoezi? Nikamwambia mimi pale Blaza si unajua mimi sina mazingira ya kulipa hela. Alafu mimi mliniahidi ngoma ni moja. Elewa. Blaza akasema hamna, wewe njoo pale utakuwa kama lebo tu, sitakusimamia kwenye masuala ya ngoma usijali. Ndio hivyo mpaka unaona leo ngoma zote na rekodi pale na naendelea kufanya pale.
Sisi tunaamini moja ya msanii mzuri huwa anapenda sana kusikiliza kazi za wenzie. Mimi nikikusikiliza katika sikio langu, kuna mtu mmoja anaitwa Mudi msanii, unamjua?
Namjua,
Na unamsikiliza sana?
namsikilizaga.
Meja Kunta.
Majakunda namjua, namsikiliza.
Lakini kizuri nilichokipenda, yani nikikusikiliza naona kama wale, lakini una njia zako tofauti. Nataka nijue ulianza kuwasikiliza wale afu na wewe ulivyoanza kufanya ukasema mimi nawasikiliza hawa, lakini na mimi nataka nipite njia tofauti, lakini nipo kama.
Ya, yani mimi hao unawasemea na ndoto nao, yani kama Mungu akijali huko mbele, kama tukipata uwezo labda yote, hata Blaza siku akiamua nifanye nao kazi. Ila mimi nilikuwa nawasikiza. Tatizo sasa mimi sijui kama unavyosema wewe, ila mimi unaona kama bado kuna vitu nimejiongezea. Hilo ni mimi katika mashairi yangu, kwa sababu mziki sasa hivi unauona unabadilika. Sasa kubadilika mziki sio ambavyo unaondoka eti verse ya kwanza unakuwa upo kwenye motion moja na ya pili tena urudie. Ndio maana unakuta hata kwenye mama nibadilika. Hai mama mwanao moyo mimi na kama nimeimba haraka haraka fulani hivi. Yani mbele nimetia ladha huzuni fulani afu mbele nikabadilika kama nachana hivi. Ndio mziki jinsi ulivyo. Kila mtu inabidi uwe na style yako. Yani fulani ndio fulani hakuna anaimba kama huyu. Yani mbele anaweza kaimba akabadilika. Kwa hiyo mimi nabadilika kivyovyote, hata uasilia wa nyimbo zangu. Mimi ninavyotunga nyimbo sitegemee kama nyimbo ya mama nimekuja kuimba hivyo, sitegemee nyimbo nyingine kuja kufanana kama na hii. Lazima tutakuta kuna melody nyingine na tofautisha jinsi muziki huu, afu muziki upo mwingi. Kwa hiyo ni kubadilika huzuni, wapo mapenzi, wapo wabaa, wapo wenye maisha, ndio mimi nabadilika kote. Wapo madada mtaani humo kwa jelewilewi nini tunavyoimba mimi.
Uzuri wa mdogo wangu wewe upo skuli, tunajua kabisa watu wanapokopo shule na wanafanya mziki lazima wafanye vitu vya maana. Moja kitu kikubwa ambacho kwenye mziki wa singeli watu huwa hawapendi kusupport sana ni vitu ambavyo vinaimbwa vitu vingi sana vya matusi na nini, lakini katika nyimbo zako nyingi nimejaribu kuzisikiliza, ni mgeni kabisa kusikia swala lolote la matusi. Unaamini kwamba kufanya hivi hivi unavyofanya wewe bila kutukana bila kunini unatusua?
Mimi naamini kwa sababu mimi ni msanii, pia ni kioo cha jamii. Kwa hiyo jamii inanisikiliza. Sasa mimi siwezi kuimba kitu cha ajabu afu au jamii sasa ufikie utanichukuliaje. Kuna wengine wapo wakisikiza nyimbo zangu wanasema oh kweli katupa usia. Kuna wengine wapo wanaoacha, wengine wanaoendelea. Kwa hiyo mimi sipaswi kuwa kusema sijui jamii ifanye nini, lazima nitunge mashairi ambayo yalikuwa kwenye jamii na mandhari, yani ya kusikiliza mtoto. Yani blaza ukiangalia ngoma zangu mimi zina utunzi wa peke yake. Unajua kuona nimetoka kama hivyo unavyosema. Yaani mimi najitahidi sana nisitoke nje ya maadili ya watu na jamii kuwapotosha. Niimbe kitu kichonyoka.
Bwana, Ifakara inaonekana ni moja ya sehemu ambayo watu wakikutaja isee, hata mtoto mdogo anakufahamu. Watu wanasema nabii hakubariki nyumbani. Hem, nipe siri ya mafanikio ya wewe kukubalika nyumbani
Nyumbani pale bwana Ifakara tupo wengi sana, wengi. Ila siwezi kuwataja, tupo wengi pale.
ambao mnaimba kali vibaya mno.
Wengi tunaweza kufika. Sasa hapo sijajua, yani kuna uimbaji na kuna ukali. Kila mtu ana Anavyojua yeye anavyoimba. Ila mimi katika maisha yangu sijawahi kusema mimi ni mkali na sijajua.
Lakini kwa nini wewe?
Ndio hapo nataka nizungumzie. Yaani mimi sijui labda niseme niko tofauti. Mimi labda niseme niko tofauti.
Au kasura labda cha upole nini?
Nizamu ipo, yaani hata ukiuliza sio hapo, ukimuuliza hata mtu yote kimpigia simu kama ambao unamjua wakule muulize bwana wewe vipi. Na kuna fika na sehemu yani inaweza katokea labda tamasha au show. Mimi usiku labda naenda tu lakini siendi kuimba, labda naenda na mimi kama kushangaa. Lakini wataimba wale walikuwa ambao pale wamealikwa nini wenye show yao. Wakimaliza utasikia tu chini watu bado fulani. Sasa watu unajua ile kwa ajabu mimi nimekuja kuimba, kumbe mimi nakuja. Kwa show zingine ambazo mpaka watu hawataki mimi nishuke, yani hawataki nishuke, wengine mpaka wananichoraga nje chafua kwenye nguo zangu. Hawataki mimi nishuke. Yaani kama sijui umeziona, sijui nimepost TikTok.
Moja ya kitu ambacho kuna mshikaji alinong'oneza, aliniambia kwamba huyu mdogo wetu ngoma nyingi sana anazofanya zina relate sana na mazingira halisi ambayo yeye anaishi, huwa hatungi tu kutoka kichwani. Ni kweli?
Kuna mambo ambayo mwenyewe nimeyapitia na nayapitia, kuna mambo mengine nachukua kwa wenzangu.
Kwa mfano kama ile Usela nini?
Mimi sio mselani.
Ile ngoma Usela ule.
Usela mtaani tu mablaza, ila mimi ngoma ambayo yenye wasilia ni kipaji.
Okay, sasa tuje sasa kwenye nyimbo ambayo sasa hivi inafanya vizuri vibaya mno, hii nyimbo ya mama. Inafanya vizuri na ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, hata kama mtu hajakuuliza lakini anaona kabisa hii ngoma ni ina uhalisia wa ukweli. Umeifanya ina uhalisia wa ukweli kabisa kwenye maisha yako.
Kilichokuwa kwenye wasilia ni kitu kimoja tu, ambapo anasema ai mama aso hiyo mama ulinilea bila baba au kunitupa japo maisha yalikaba. Mama wengine walikuita kahaba, kwa ajili yangu ulihangaika upate unga kibaba. Si unajua ni mtu baba kwa mfano sisi pama tumekwambia tumezaliwa wanne, afu wote tunaishi nyumba moja, chumba tena sio nyumba, chumba. Yani maisha yetu sisi ni yale ya chini, unaelewa? Kwa kuna wengine wanamdharau sasa sana malaya yule, sijui unajua. Ila ndio hicho, ila katika nyimbo mimi mzazi wangu yupo hajafa.
Na katika asilimia kubwa mama ndo anaparticipate kwenye maisha yako. Ni mama hayupo na baba.
Mama yupo na baba. Mama anatoa ushauri. Yaani ukisema ule uwezo sijui wa support sijui interview sijui nini. Ana uwezo.
Mshua naye yuko Ifakara.
Yupo, yuko busy na maisha yake.
Utashi naye yuko Ifakara.
Wote
Lakini hawakai sehemu moja. Ila wewe umebase kwa mama.
Sasa nitaenda kwa nani?
Sasa kwa nini ngoma watu wakisikia wanaona kama vile bi mkubwa hayupo hivi?
Unafikiri? Yaani nimekwambia mimi nyimbo naimba kinamgusa mtu yeyote. Sifikiri kama labda yaani mimi naimba kinamgusa yeyote. Simuona kama hivi naguswa. Hadi wewe mwenyewe hapa labda hujaona Mondi sijui na mamake kaweka hapo. Kajala.
Watu wengi, mimi mwenyewe director wangu ameweka ise ndio mwanzo wa kwanza kukutafuta wewe.
Huwezi kujua. Yaani mimi niliimba, afu mwenyewe kuna nyimbo ambayo nilizarau kama ile. Afu ukifikiria ile nyimbo sasa nimetoa kipindi cha Ramadhani. Afu kiangalia hata manzai ndio maana umekuta imekubalika sana.
Hivi mama alishapata nafasi ya kuisikia?
Mama sikiliza.
Hajawahi kukwambia kitu chochote?
Mama kuhusu nyimbo zangu
Hii nyimbo hii Hajawahi kukwambia kitu chochote? Au wewe mwenyewe ngoma zako ukifanya unaenda kumsikilizisha, bwana bi mkubwa nimefanya yeye, msikiliza kwanza.
hajawahi kuzungumza.
Na anatoa ushauri wake mawili matatu.
Hivyo ndio wasikiza. Yaani kwenye ushauri hapo anatoa.
Hamna chochote alichokwambia kuhusu ngoma.
Niambia ngoma kali, mfanye vizuri, mjitahidi sana uimbe nyimbo zenye maadili kama hivi yani. Zile zina maadili sio kutukana tukana sijui nini. Ndio alichonihusia.
Okay, sasa ni kitu gani ambacho kinakuja ukiacha hii ngoma sasa hivi imeshatoka? Ni mipango gani ambayo unayo huko mbele ambayo watu wanaitarajia kuiona kutoka kwako wewe?
Hapa sasa hivi yani blaza sema kama manager ndio yupo kwenye jambo la kupambania. Yule maana unaona sio video halisi, video lyrics. Kwa hiyo hapo tupo kwenye mpango wa kufanya video, pia kuna kazi nyingine ambayo tayari ipo. Wajiandae tukusikiza kazi.
Kasisimela, Jaki Simela. Hem, niambie kwanza vina yani ujue hii usimela hii mimi sijaelewa, ujue najuaga usimela kama unaunda fulani hivi unajua ile. Alafu ukiangalia wewe unamkuta mtoto mmoja hivi, mtoto mmoja wa kawaida tu yani hii usimela. Hem nipe elimu kidogo kuhusu masuala simela. Hii simela ni nini? Na mimi inawezekana labda nikavutika nikajiita.
Blaza, unajua mziki wa mchiliko ulikuwepo kitambo na watu wengi walikuwa wanaimba huo mchiliko.
Kasimela rafiki yangu unaonekana mtoto mdogo kabisa. Wewe mchiliku ulikuwa unaofuatilia kweli wewe?
Au ulikuwa unafuatilia na mimi pia mimi je ni msanii, nimkwambia nasikiza ngoma yoyote. Mchiriku naisikiza kwa miaka hiyo mimi
Za minanda nini? Umeikuta unasikiliza
nasikiliza. Kwa hiyo nimeona walikuwa wanaimba ni wengi lakini hakuna kama Jack Simela. Alafu na mimi pia jina langu ni Kasimu.
kwa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo pale nikaamua nikachukua kasi mbele. Mimi nampenda sana Jack Simela, nikajua wale wanaimba mchiriku. Kwa hiyo ndo nikachukua tu jina kutoka kwake. Mimi sijui kama ina maana gani Ununda, sijui nini, sijui chochote. Mimi nachojua ni msanii alikuwa anaimba vizuri.
Kwa haya mahadhi mnaoimba nyinyi, ni lazima mtu uwe na upendo kidogo na mchiriku na mnanda.
Mimi nimekuambia mimi, yani mimi usifikiri, yani hata kwenye utunzi wangu usifikiri kama naimba kitu kimoja. Mimi naimba vitu vyote. Kwa hiyo mimi sio kama naimba mchiriku. Mimi mchiriku siimbi blaza. Na sijawahi kufikiria hata siku moja kama nitafanya mchiriku. Mimi sifanyi mchiriku. Naimba singeli. Lakini nimependa tu jina la yule jamaa kwa kitu jinsi alikuwa anakifanya. Mbona akaenda kufanya show hadi Marekani huko. Fanya na wazungu aliitikia. Maana mtu ana jina kubwa.
Madrasa umeshapitia hivi.
Madrasa naipitia lakini mwaka mmoja kwa sababu kuna kitu yani mtu kuna kitu kinakuchosha. Sio kama sema yani kama Mungu sijui nini. Sababu mimi nilikuwa ani hapo muda kwanza ulikuwa hatari. Muda huo huo niende shule, nikitoka labda niende madrasa, niende kwenye mziki. Kwa hiyo shie nikirudi pale chuo napigwa sana. Kwa nini umeenda huko?
Na unajua nimekuuliza hivyo Kasimela kwa sababu the way unavohani hani vile zile melodi zako unavyopita pita ujue bila kupita mazingira yale ujue sidhani kama inaweza kuwa rahisi.
Sijawahi kupiga dufu, sijawahi kuimba dufu.
Ni kipaji.
Kwa nilikuwa nasoma tu, sijawahi kupiga dufu wala kuimba dufu wala kucheza.
Okay, sasa tukimwacha Mudi msanii na Meja Kunta ambao wewe mwenyewe una ndoto ya kufanya nao kazi, kuna mtu gani mwingine ambaye kwenye Singeli unaona kabisa kwamba mimi nikifanya naye kazi huyu naweza nikatoboa?
Tamimu. Tamimu naye
Wote wa maadhi yale yale yako wewe.
Tamimu ni msanii ambaye anaimba melodi yoyote ile. Yani Tamimu anajua. Sema tu yani tuseme kama vile kuna watu sijui nahisi huku kumjini kama umkubali hivi naona tu hapo watu wengine, lakini Tamimu ambaye anajua sana. Blaza nakwambia ana utungaji wa kila aina, melodi nyingi. Yani melodi za Tamimu sio kama mimi nabadilisha tu verse, yani Tamimu verse moja anaweza kuimbia kama melodi 4 au 3. Ni verse tu anabadilika hapa anabadilika hapa. Tamimu
Bwana, nasikia skuli rafiki yangu ni shida tupu. Kasimela akienda shule, bwana Kasimu watu hawataki tena kuangalia wameenda kukifuata nini, wanataka kwenda kwenye class la Kasimu wakamchungulie tu Kasimu, wakamcheke. Au maticha wenyewe sasa hivi tena kama vile nao wanaona bora dogo huyu, sijui inakuwaje. Kishule shule sasa. Twende kishule shule ukiwa kama star, kwa sababu mimi na uhakika kabisa ni jina lako limetengenezeka kweli kweli. Kishule shule nakuchukulia
kwenye ustaa, unajua blaza ustaa sio kitu kidogo, bado sijafikia. Leo sema labda kwenye level fulani yani.
sasa hivi yani level ya kishule shule usipime.
Mimi shule nimefuata kitu kimoja tu.
Ukweli
Ndio nakwambia ukweli. Shule nimefuata kitu kimoja tu kwa sababu mimi nina vitu vingi sana. Alafu mimi sio kwamba nakwambia ukweli shule nakwenda sio ndo kama nataka sijui nitobolee huko, hamna. Shule nasoma naenda. Pale shule nimefuata kama kusoma tu nimalize, mradi mzazi asichukie, lakini maisha yangu tamani muziki ndo uje unitoe. Kwa hiyo pale shule mimi nakuja naingia asubuhi nakaa darasani nasoma kichoandikwa naandika notes, nikitoka nimetoka. Sababu na mambo yangu kibao, siwezi kusema na wazee labda mapenzi kama wanavyosema, japokuwa unaficha. Sio kama nafuatia mapenzi pale au nafuata nini. Hapana, kwa sababu na mambo kibao. Familia yangu nakwambia yote inanitegemea mimi. Yaani mimi ndo wa kwanza hapo unavyoniona. Mimi ndo wa kwanza, alafu mimi ndo mtoto wa kiume, mimi ndo mtoto wa kiume, hao wengine watatu wote ni wa kike. Kwa hiyo bado pia muziki unanidai sana. Kwa hiyo siwezi kufuatiana hivyo vitu, nafuata mambo yangu.
ulipata nafasi ya kufuatilia tuzo zilizotolewa jana, ulifuatilia?
Jana.
Tumeona Dulla Makabila amechukua tuzo kwa nyimbo yake ya Pita Huku.
Anastahili.
Umeona na style
Sababu ngoma ambayo iliyotulia. Kila mtu na kuna mambo ya watu, ndio maana nakwambia yani msanii pia ni mwelimishaji jamii. Mbona mambo kagusa mahakimu wananyima watu haki zao, sijui malaya, sijui ndio wachozungumzia makabila. Ndio maana nakwambia hata mimi pia najitahidi sana kufuata nyimbo kama zao. Kastahili kuchukua. Hakuna nyimbo ambayo ilikuwa imeelimisha kama hiyo.
pia hiyo. Sasa wewe shauku yako na umejifunza kitu gani?
Hiyo kwa jana nilichojifunza mimi kumwona Makabila akachukua tunzo msanii bora, nyimbo bora kiume, ni juhudi zake na pia Mungu, alafu pia uandishi. Natakiwa nitunge sana, nisitunge kwa kulizika. Natakiwa niandike sana ambao mashairi ambayo yalikuwa makali. Sio kutoa, yani kuna kuimba na kuimba kitu kinachomgusa mtu. Yani kuna ingia ukuta katoa tu nyimbo ile. Kwa mfano wiki katoa, wiki inakuja katoa. Yani mradi kutoa tu nyimbo. Yani nilichojifunza mimi ni heri nikae hata miezi au mwaka nisitoe nyimbo, lakini ambayo na siku ambayo nitakuja kutoa iwe nzuri.
Muziki wa Singeli sasa hivi unaonesha nguvu yake na tunaona kwenye nchi una faida kubwa sana, kwa sababu watu wanasema huenda ndo ikawa identity yetu kubwa katika nchi, kwa sababu hatuna mziki wote sisi ambao unatutambulisha. Safari yako wewe na Singeli, mziki mzima wa Singeli unaionaje?
Bado na safari nzito kwa sababu ukitaja tu hao wenyewe wasanii wa Singeli na wapo wakubwa na wenye majina yao. Bado na safari kubwa. Kikubwa ni kumwomba Mungu kuendelea kuandika. Sio kwamba siwezi kuwafikia, ila na kazi kubwa nimekuambia ya kuifanya mpaka na mimi nije kufika kwenye level yao. Sio watu wadogo kama wewe Makabila ulimtaja. Juzi tu hapa hiyo nyumba yake yenyewe ikanunua digari, muingizia hela akwambia. Kitaja Meja Kunta kwa hakuna ambaye asiostuka. Huyo Tamimu hakuna ambaye asiostuka, Mzee wa Bwax hakuna ambaye asiostuka. Kuna watu yani wapo wengi wengi. Ila mimi na kazi na mimi naahidi siwezi kata tamaa, nitaendelea. Ipo siku tu. So kuna siku yani sijui, ila ni swala la muda.
Itakuja.
Ni swala la muda.
Eh bwana, upo na mshikaji hapa. Ndio yule jamaa yangu ambaye nilimuulizia au ni jamaa gani?
Hapana, huyu ni rafiki yake pia, ni mimi namuita kama kaka.
Ambaye naye kidogo anasimamia simamia michongo. Eh bwana brother, vipi?
Salama.
Bwana, mimi niwape hongera sana kwanza kwa kukitunza kipaji kama hiki.
La, shukrani. Shukrani sana. Na pia tunahitaji zaidi support kama hizi ambazo mnatuonesha, kwa sababu tuna safari ndefu ya kufika, pasipo ninyi hatuwezi kufika. So tunaomba zaidi kampani yenu ili mradi hiki kipaji kama wewe mwenyewe ulivyovutiwa kukifata, ili mradi kufanya interview, ili afike sehemu fulani. Lengo letu wote ni moja, tunaomba tushikamane, tumfikishe dogo anapotaka, kwa sababu mazingira yake yote alotoka ameyaeleza, na ipo nyimbo ambayo imezungumzia maisha yake binafsi, sawa. Kikubwa tunaomba zaidi support.
Bwana, moja ya kitu watu ambao wanasumbuka sana wanaosimamia hawa wasanii wa Singeli especially hawa wadogo wanakuwa wanapataga tabu sana katika usimamizi. Mimi nataka nijue sasa kupitia kwenu nyinyi, wewe na ule mshikaji wako, kuna usumbufu gani ambao mnapata kutoka kwa Kasela?
Kikubwa hakuna usumbufu ambao tunaupata kutoka kwa huyu dogo. Kwanza respect ipo, hazingui, anazingatia shule, wewe mwenyewe umesikia, na hakuna malalamiko kutoka shule, sawa. Ameweza kutenga muda wake mzuri kati ya shule na mziki, sawa. Na vile vile nadhani umejiuliza kwa nini mabraza ndo anamsimamia, sawa. Na ndio maana hata EP yake ya kwanza ambayo anaitoa ni Sauti ya Mtaa, kwa maana amezungumzia vitu ambavyo vipo mtaani, sawa. Na kwa sababu yeye mazingira ambayo maisha yake ambayo wewe mwenyewe alivyoweza kuelezea, sawa, support nyingi inatoka mtaani, sawa. Na yeye ndo first born, kwa hiyo tunahakikisha afike sehemu fulani ambayo yeye mwenyewe anatarajia, yeah.
Kasela yupo Ifakara, lakini watu wake wa karibu wanaonekana wako Dar es Salaam, si ndio eh? Tunataka kumpata Kasela sasa hapa, anatakiwa apatikane Mtwara, anatakiwa apatikane Morogoro, sehemu kibao. Anapatikana vipi Kasela?
Katika digital platform zote Kasisimela anapatikana, sawa. Na pia kuna mawasiliano ambayo yapo kwenye akaunti zetu ambazo tuna support kazi za dogo. Kwa hiyo kutupata ni muda wote tu tunapatikana, na sio kwamba sisi tuko Dar es Salaam, hapana, tunakuja kusapoti kazi ya dogo kuhakikisha inafika sehemu fulani, yeah.
Ah, huo ni nyenyewe kumbe from kule kule.
Sisi wa kule kule.
Da, bwana, moja ya kitu ambacho mimi napenda kuwashukuru sana ni kukisimamia kipaji cha huyu mtoto, na muhakikishe kwamba huyu dogo anafika, kwa sababu wadau wengi ambao mimi mwenyewe nimewasikia, huyu dogo ni tofauti na Mudi msanii, ni tofauti na Meja Kunta, ni tofauti na Tamimu ambaye yeye mwenyewe Anawakubali. Sasa tuangalie sasa kuanzia hapa mpaka sasa hivi mlipofikia, changamoto gani ambazo mmekutana na Kasimsela?
Changamoto zinakuja kwenye support ili tufike sehemu kuu, sawa eh? Kwa maana kama hii kazi ya mama tuanze chini kipindi tunaanza kazi ya usera, sawa eh? Ukiangalia usera ilikubalika zaidi nyumbani, sawa eh? Na alipokuja kutoa pambe shughuli, ikakubalika mkoa, akaja akatoa mama na kipaji, ikawa imefika Dar es Salaam, na hata mwitikio wake pia ni mkubwa. Kwa hiyo changamoto inayokuja ni kwamba support, sawa eh? Sisi uwezo wetu tumeweza kukiona kipaji na tumeweza kufikisha sauti na kipaji ambacho hanacho huyu dogo, sawa eh? Lakini tutashindwa kufika huko, tunahitaji zaidi nguvu kutoka kwa wadau mbalimbali.
Da. Bwana, mimi nashukuru sana ise, na Mwenyezi Mungu awabariki, na imani kabisa hapa karibuni tutakuja kuongea kitu kingine kabisa. Cha kumalizia sasa, ukiwa kama msimamizi, una kitu gani ambacho cha kuambia wadau ambao wanakucheki hivi sasa?
Wadau kama wadau, tunawaambia wategemee kazi nzuri kutoka kwa dogo na wategemee mwenendo mzuri. Wasisadiki yale yanayosema sijui singeli ni mziki wa uni, hapana. Naangalia dogo anavyoimba, hakuna kitu ambacho kinahamasisha uni, bali anawaleta watu kwenye mstari ambao uko sahihi, kwenye maadili sahihi. Kwa hiyo wategemee kazi nzuri, na hivi karibuni tunadhani tutaenda kwenye zoezi la kufanya video hiyo ya mama.
Simela, hebu niambie basi cha kumalizia na wadau.
Kikubwa kama kuna yoyote anayeweza kumanage promo, kubrand, ajitokeze, sisi tuko tayari. Na kama yupo na waidi, hamna ambaye atakayepoteza laki kwangu.
Hebu nikumbushie mama kidogo.
Oya aya we ifajanja pa, aya we simera pa, aya wewe oh, oh mama mama nakukumbuka mama, oh, oh mama mama wema wako kwangu uliofanya. Ah, oh mama mama mi mwanao nakukumbuka mama. Ah, oh mama mama wema wako kwangu uliofanya. Mama, ulinifunza baya zuri, ulinifunza kuna wema na maadui. Mama, ulisema na cheo jeuli na ulinisihi niishi na watu mimi vizuri. Mama, ulinilea bila baba au kunitupa japo maisha yalikaba. Mama, wengine walikuita kahaba kwa ajili yangu ulihangaika upate unga kibaba. Mama ulihangaika huku na kule, uliuza mboga mboga, pombe linende shule. Mama mwanao nimekuwa dokta, chajabu napata na wewe umeshaondoka. Ah, oh mama mama nakukumbuka mama. Oh, oh mama mama wema wako kwangu uliofaa. Ah, we hapo mwanzo mwanzo niliteseka sana, mapenzi alinipiga nikashindwa hadi kusimama, mawazo mawazo yaliniandama, yani kama chizi kiukweli alinichanganya. Oya, tatizo sio kupenda, je unayempenda yeye anakupenda? Oya, kuna mtu nilimpenda, nilimpa moyo wangu sijawahi mtenga. Oya, kumbe hakunipenda, alichezea hisia zangu na kaenda. Oya, sitaki tena ajenda kwenye swala la mapenzi, sitaki kupenda. Oyo yae, bora nijipende mwenyewe. Oh, oh, nijipende mwenyewe. Habari ya mapenzi mimi naachia wenyewe. Ai wo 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 wo, nijipende mwenyewe. Ye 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 ye, mimi naachia wenyewe.
Bwana, ukiona Kasimela anafanya kiurahisi, mjaribu kufanya wewe kwanza uone, kwa sababu hizi shughuli zina watu wenyewe na watu wenyewe ndo hawa. Salute sana kwa washikaji zangu wa Mtwara, Baba Colin, ulikuwa unakitaka kitu hiki kwa dogo, nadhani kimefika. Sasa juhudi zinazotakiwa huyu dogo atusue aisee.
Dula Mpemba, wote mliokuwa mnamhitaji dogo ni huyu hapa. Tunahitaji juhudi zenu sasa kumfikia huyu dogo ili kusudi naye hatusue. Mimi imani yangu, sikio langu linanipeleka mbali sana, sikio langu linanipeleka tofauti na Mudi msanii, linanipeleka tofauti na Meja Kunta, linanipeleka tofauti na Tamimu. Mimi nikiamini kabisa Kasisimela ukiacha Ifakara anaenda kutusua ndani ya mikoa mingine yote. Dar es Salaam tayari ashaiteka, sehemu nyingine tunasubiri nini? Kwa hiyo wadau zangu, dogo anahitaji sapoti kutoka kwenu nyinyi ili kusudi afikishe malengo yake. Nadhani tumeisikia story mazuri kimtindo, na anahitaji sapoti vile vile kwa sababu yeye ni mtoto wa kwanza kwenye familia akiwa na wadogo zake, na tumeangalia hapa yeye mwenyewe asilimia kubwa maisha yake bi mkubwa ndo ambaye amesapoti katika maisha yake kuanzia yuko mdogo mpaka sasa hivi hapa alipofikia. Yupo shule, bado kuna mahitaji mengi sana anahitaji kimziki na kimaisha pia. Tuna imani kupitia interview hii wakina Dula Mpemba, Baba Colin, wote wakina John Ntandu, wakina Mpoki, tunajua kabisa yani ndani ya siku mbili hizi tatu tutagusana, tunajua dogo wenyewe tumfikishe wapi. Mimi mwenyewe nikiwa nimesimama kama kilanja mkuu kulifanikisha hili jambo, na imani kabisa Kasisimela ndani ya mwezi wa 12 tunaenda kuongea vitu vingine kabisa. Hii ilikuwa Turuki Media, nilikuwa na mdogo wangu hapa Kasim, anaitwa Kasisimela. Ametrend sana katika TikTok na nyimbo yake ya mama. Wengi tumeisikia, wengi tumeitumia sana, lakini tunarudishaje mchango wetu kwake? Tumeipenda nyimbo, lakini dogo naye anahitaji mahitaji vile vile, inabidi turudishe mchango wetu kwake yeye. Kwa hiyo amejitambulisha kwenye platform zake, jamaa yake hapa ambaye anamsimamia amejaribu kukwambia kwenye platform zake, na wamesema wenyewe video ya mama inakuja. Kwa hiyo tunataka tuisikilizie, lakini mchango wako wewe ni muhimu sana ili kusudi kuliendeleza ili gurudumu. Singeli sasa hivi inaenda mbali, tunaona watu wanachukua tuzo mbalimbali kupitia kipaji hiki, na imani kabisa Kasisimela mwaka unaofuata tuzo zote zinaenda kwake yeye. Ni mtoto mdogo lakini anafanya kitu tofauti kabisa na umri wake anaofanya. Ulikuwa na mimi Jalema TZ, nyuma ya kamera ulikopo na mwanangu Abdalla Turuki. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Turuki Media, like, comment na kushare pia. Mpaka wakati mwingine, inawezekana tukakutana hapa hapa na Kasisimela au nikamfuata kule kule nyumbani kwa bi mkubwa Ifakara. Mpaka wakati mwingine tena, asante sana. Bye.